Kwa ajili ya leo, asante kwa ajili ya maisha yetu, asante kwa ajili ya mioyo zetu, asante, asante, asante. Lord, we just give you glory. Tunasema tu ni asante. Hapa tumefika Jehova, ni kwa neema yako Bwana. It is not all about us, but it is all about you. And that is why, King of Glory, and Lord, I just thank you, my Father. I thank you, King of Kings. I thank you, God of Wonders. I thank you, Adonai. I thank you, Jehovah God. I thank you, Jehovah Nissi. I thank you, my Lord. You are mighty Father. You are the King of Glory. Lord, I just thank you. Asante tu Bwana kwa wema wako, kwa fadhili zako, maana tunaweza, maana tunatosha. Lord, ni nani kama wewe? Wewe haulinganishwi, wewe haufananishwi, wewe tu ni mfalme. You are God of wonders. Hakuna kama wewe. Father, we lift you higher. We worship you, Lord. Hakuna mwingine kama wewe. Abudu tu Bwana ndani ya nafsi yako. Mtukuze tu Bwana, maana anastahili. Father, be lifted, maana unaweza, unatosha tu Jehova, unastahili heshima na utukufu zote. Ni wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na heshima Baba. Nani mwingine kama wewe Baba? Hey, abudu tu Bwana, sema tuna Mungu ndani ya maisha yako. Lord of glory, we worship you, Lord. Tuko mbele zako Baba, sema tuna Baba ndani ya maisha yako, yeye tu ni muweza. Oh Father, we worship you this time. Hakuna kama wewe Baba. Oh, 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 oh. Mighty is your name, Lord. Kumbuka tu kule Baba amekutoa ndani ya maisha yako. Just remember, just meditate where God has brought you from. There is a time that you had nothing in your life, but God has provided everything that you desired. Just worship the Lord, just worship the Lord. Mwabudu tu Baba. Just remember where God brought your life. There is a time you were rejected. There is a time people neglected your life. There is a time. Oh, abudu tu Bwana. Nikikumbuka umbali umenitoa Bwana. Yeah. Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti nikuabudu. Oh, oh, oh. Oh, nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti Baba nikuabudu. Baba, yeah, Baba. Oh, nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti nikuabudu.
Nikikumbuka umenitoa, napiga magoti na kuabudu.
Baba, yeah, Baba, nasema nikikumbuka neema yako kwangu napiga magoti nikuabudu. Yes, Lord.
Nikikumbuka umenitoa, napiga magoti na kuabudu.
Rabozeketeribayandoribaya. Yeah, tukikumbuka ukuu wako Baba twapiga magoti tukuabudu.
Nikikumbuka umenitoa, napiga magoti na kuabudu.
Yeah, we worship you, Lord. Oh, nikikumbuka ndani ya moyo wangu napiga magoti nikuabudu. Be lifted, Jesus.
Nikikumbuka umenitoa, napiga magoti na kuabudu.
Kumbuka kule Baba amekutoa. Rakoteribo. Nikikumbuka wema wako Baba twapiga magoti tukuabudu. Father, we worship you.
Nikikumbuka umenitoa, napiga magoti kuabudu.
Rakatatariboriando. Yeah.
Uliponiponya napiga magoti nikuabudu.
Nikikumbuka mbali umenitoa, napiga magoti kuabudu.
You are Lord of glory. Nakakelebo ya nikikumbuka nilipokuita napiga magoti nikuabudu.
Nikikumbuka mbali umenitoa, napiga magoti kuabudu.
Kama wewe shakatarebo yandolebo. Nasema nikikumbuka ulivyonipenda napiga magoti nikuabudu.
Nikikumbuka mbali umenitoa, napiga magoti kuabudu.
Yeah. Baba, oh, nikikumbuka nguvu zako kwetu napiga magoti nikuabudu.
Nikikumbuka mbali umenitoa, napiga magoti kuabudu.
Abudu tu Bwana. Somebody just worship the Lord. Just worship the Lord. Oh, nikikumbuka ulivyotupenda twapiga magoti tukuabudu.
Nikikumbuka mbali umenitoa, napiga magoti kuabudu.
Hey! Lakataribo yandaribo zeketeliba. Nasema nikikumbuka ulivyoniponya napiga magoti nikuabudu.
Nikikumbuka umenitoa, napiga magoti kuabudu.
Yeah. Hakuna kama wewe, unaweza. Nikikumbuka ulivyogusa watu napiga magoti nikuabudu.
Nikikumbuka umenitoa, napiga magoti kuabudu.
Yanda lakatoriba lelebo yandorebo. Nikikumbuka nguvu zako napiga magoti nikuabudu. We worship you, Redeemer.
Nikikumbuka mbali umenitoa, napiga magoti kuabudu.
You are mighty Father. You are the King of glory. Nikikumbuka neema yako Baba, napiga magoti nikuabudu. Lord, I worship you.
Nikikumbuka umenitoa, napiga magoti kuabudu.
Ninakuabudu tu Bwana, ninakuabudu Jehova. Nikikumbuka damu yako Baba, napiga magoti nikuabudu.
Nikikumbuka mbali umenitoa, napiga magoti kuabudu.
Ninakuabudu tu Bwana, wewe tu ni Mungu, wewe ni Jehova. Nikikumbuka wema wako Baba, napiga magoti nikuabudu.
Nikikumbuka umenitoa, napiga magoti
Tunapiga magoti,
kuabudu,
piga magoti,
kuabudu, nikikuabudu,
piga magoti, piga magoti,
nikikuabudu, nikikuabudu,
piga magoti, piga magoti,
nikikuabudu, nikikuabudu,
piga magoti, piga magoti. Sema tuna Baba, angalia kule Mungu amekutoa.
Asante Bwana Bwana, pokea sifa na utukufu asubuhi.
Kuna wakati ulipangiwa ufe, lakini Baba amekuepusha.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Kuna wakati ulipangiwa ugonjeke, lakini Baba akakupigania. Kuna wakati wateswa maisha yako, walipanga ya kwamba wewe hautafanikiwa kwa maisha, lakini Baba akakupigania. Hakuna vita ndani ya maisha yako haukuweza kuvipigana mwenyewe, lakini Baba akakupigania. Hakuna sehemu ambayo ulipangiwa upate ajali, lakini Bwana wa mabwana akakupigania kwa maisha. Mwambie tu Bwana, sema tuna Mungu.
Asante asubuhi ya leo, asante kwa maisha ambayo umetupa, asante kwa kipindi hiki Jehova Jireh, asante kwa utukufu wako.
My God and my Father,
Hakika Bwana wewe mwaminifu, hakika Bwana unaweza mambo yote. Bwana umetupigania, umetuongoza katika kila jambo. Hakika unaweza, unaweza Simba wa Yuda. Pokea sifa na utukufu, pokea utukufu Jehova, pokea Bwana mabwana, sifa na utukufu asubuhi ya leo. Hakika Bwana wewe unaweza mambo yote. Jehova Jireh, Jehova Shammah, umeonekana Bwana mabwana, umeonyesha Jehova upendo wako juu ya maisha yetu Simba wa Yuda, katika jina la Yesu Kristo. Tukuka asubuhi ya leo, tukuka siku ya leo. Simama Bwana mabwana, simama Simba wa Yuda, simama katika pengo Jehova, ukazidi kutuinua, ukazidi kututetea, ukazidi kutupigania.
Katika jina la Yesu Kristo, Bwana mabwana Sibaula, si ya kwamba Bwana sisi ni wenye dhambi.
Jesus, Jesus, Jesus.
Hiyo King of Glory Simba wa Yuda, ninabariki mkono wako asubuhi ya leo. Mungu wa majeshi, kwa jinsi tulivyo, tunainua sauti hii Jehova Jehova Shama, tukikuita asubuhi ya leo ya kwamba wewe ndiye baba yetu, ya kwamba wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye mtetezi wetu, wewe ndiye roho ya Jehova. Simama ukatutetee, tupiganie Bwana wa Bwana, tushindie vita Jehova ambazo Bwana ziko mbele, katika jina la Yesu.
My God and my Father,
Milima yoyote Bwana wa Bwana ambayo iko mbele zetu Jehova, tunaiombea Jehova Jire ya kwamba ukazidi kuyeyuka, Bwana ukazidi kulevelize Jehova maisha yetu. Hakika Bwana unaweza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tukuka Bwana umeinuliwa Jehova Mungu wa majeshi Jehova, ukasimame na watu wako, ukatupiganie Jehova. Mungu wa majeshi ni rehema, usituache yatima, bali ukazidi kusimama nasi katika jina la Yesu Kristo. King of Glory, Mungu Jehova, Mungu wa majeshi kwa rehema, Bwana ulitenda Mungu kwa sababu juu mtakatifu ya kanisa la King of Glory, asubuhi ya leo tunakabidhi mbele zako mahali ambapo tumefika. Mungu wa majeshi, ni wewe uliye Bwana tuwezesha. Bwana mabwana Sibaula, tunapanda Jehova Mtakatifu, tuseme katika hii Jehova eneo hili Bwana mabwana, tunaitisha uwepo wako, tunaitisha ukuu wako, tunaitisha kibali kutoka juu. Hakika Bwana usimame ukazidi Bwana kushuka, Bwana ukatukuka Sibaula, yale ambayo sio yako eneo hili Sibaula. Mungu wa majeshi na rehema, bila kulivaa katika jina la Yesu. O King of Glory, Bwana ukazidi kutuwezesha uzito huu Bwana mabwana, o Jehova Jireh Baba, Mungu wa majeshi kwa rehema, onekana katika jina hili. Mungu wa majeshi ya Jehova, o King of Glory, yeyote ambaye Jehova anasikia sauti hii, o Jehova Jehova Shama, isiwe sauti ya mataa, bali isiwe sauti ya kukataliwa, bali Bwana ikazidi kuwa sauti ya kubariki na kubadilisha eneo hili Jehova Jireh.
Light in my life, light in our life.
O Jehova Jehova, tunaitisha nguvu zako, tunaitisha uwepo wako, tunaitisha Bwana baraka kutoka juu Jehova Jireh. Hatutaki Bwana mabwana kuenenda na akili zetu, hatutajiongoza Jehova na akili zetu Bwana mabwana, bali tunaongozwa na akili yako Jehova Jireh. Jehova Shama, ukatupe Baba Mungu wa majeshi eneo hili Bwana wa Bwana, pia Bwana Mungu wa majeshi eneo hili Jehova kwa mikono ya mchungaji wako Jehova Jireh Jehova Shama, ukazidi kutukuka, ukazidi kuhifadhi, ukatuhifadhi Jehova eneo hili Jehova Jireh, miinuko ya kila aina ambayo Bwana sio yako Jehova Jireh Jehova Shama haitaweza Jehova, kwa sababu wewe umesimama kama Mungu wa majeshi, umesimama Bwana wa Bwana katika pendo Jehova, katika Mungu wa majeshi, katika Mungu huyu Bwana wa Bwana Sibaula, tetemesha kila Baba madhabahu isiyo yako, O King of Glory, ukazidi kusimama, ukatetee watu wako, O King of Glory, eneo hili Baba ukawe eneo la kubarikiwa na kuinuliwa yeyote ambaye ataingia mahali hapa, O Jehova Jireh, watu wa biashara wasisahau biashara, bali wasahau kwa sababu wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
We worship you, Lord.
Umetukuka Bwana, umeinuliwa. Tumeilia na mtu wetu, O King of Glory, usitusahau, bali ukatukumbuke, ukatukumbuke, ukatupe neema, ukatupe uwezo, Mungu wa majeshi, wewe ni mwaminifu. O Jehova Jireh, Jehova Shama, hakika unaweza. O King of Glory,
Sijaona kama wewe Bwana mwenye nguvu namna hii. Lord, we worship you.
tukuka Bwana wewe.
We just worship you, Father. Oh, we are a vessel of worship. Sisi ni vyombo vya ibada. Baba, wacha ukatukuke ndani ya maisha yetu, maana unaweza. Oh, you are worthy to be worshipped. Wewe tu ni Baba. You are mighty, Lord. Umeinuliwa juu sana.
Umeinuliwa katika enzi yako,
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 umeinuliwa
Katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Yes. Umeinuliwa katika enzi yako.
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 Katika enzi yako viwete watembea.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Enzi yako vipofu wanaona.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Enzi yako na sisi tunapona.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Enzi yako tumepata uzima.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Enzi yako na tumekombolewa.
Umeinuliwa katika enzi yako.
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 Katika enzi yako na tunakuabudu.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Mwambie Baba ameinuliwa ndani ya maisha yako.
Umeinuliwa
Bwana ameinuliwa katika enzi yake ya maisha yako.
Umeinuliwa Bwana Bwana. Kutosha tuko hai, kutosha tuko na nguvu, kutosha tuko na afya.
Ameinuliwa hapa
Bwana umeinuliwa katika maisha yetu, umeinuliwa katika familia. Kutosha watoto wangu Baba wako na uhai na afya. Bwana umeinuliwa hata kwa shamba langu, hata kwa biashara yangu, hata kwa kazi yangu. Jehova Jire, Jehova Shama, najua Bwana mabwana ya kwamba umeinuliwa hata kwa huduma huu Jehova. Asubuhi ya leo Bwana mabwana, tunajua kana kwamba Jehova Jire, Jehova Shama umeinuliwa Bwana mabwana. Jehova tunakuinua, tunakutazamia wewe, hatuna Mungu mwingine bali ni wewe Jehova. Wewe ndiye mwenye uwezo, wewe ndiye mwenye mamlaka, wewe ndiye mwenye uwezo mkubwa. Bwana umeinuliwa Jehova, inuliwa Jehova Jire, inuliwa katika Jehova mji huu Bwana mabwana, inuliwa katika hii nchi, inuliwa katika hii kanisa. O King of Glory, Jehova Jire, Jehova Shama, unapoinuliwa Bwana watu wako Jehova hawatalaka chochote Bwana wa Bwana si kawaida, hata magonjwa Bwana mabwana haitakuwa sehemu yao. Jehova Jire, tunakuinua asubuhi ya leo Bwana mabwana, ukazidi kuinuliwa, ukazidi kutukuka, uonekane si kawaida, kwa sababu unaweza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe Jehova Jire. Oh yes.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Hakuna kama wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Wa miungu.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Wewe tu ni Baba. Yakete. Wa miungu.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
I worship you, Lord. Reketeliba. Hakuna kama wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Baba. Pokea sifa Bwana.
Unastahili kuabudiwa,
Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Maana unaweza, unatosha Jehova. Hakuna kama wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, stahili kuabudiwa, unastahili
Worship you, Lord. Unastahili kuabudiwa,
Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wetu leo.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, stahili kuabudiwa, unastahili.
Bwana,
Wastahili Simba wa Yuda, wastahili kuinuliwa, wastahili kuabudiwa Bwana wa Bwana. Hatuna Mungu mwingine kama wewe. Wastahili Simba wa Yuda, ukatukuke ukainuliwe, kwa sababu unaweza Bwana wa Bwana. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa jemedari. Asante Bwana.
asante kwa wema wako, fadhili zako ni za milele.
Asante kwa wema wako, fadhili zako za milele.
Sema asante
Asante
Baba,
kwa wema wako, fadhili zako za milele.
unasema sema asante
Asante kwa wema wako, fadhili zako
Baba, unasema
za milele.
sema asante
Asante
Baba,
kwa wema wako, fadhili zako za milele.
unasema sema asante
Asante kwa wema wako, fadhili zako
Baba, unasema
za milele.
sema asante.
Asante kwa wema wako, fadhili zako za milele.
Mwambie tu Bwana ni asante, mshukuru tu Bwana.
Asante Bwana mabwana, pokea sifa jemedari.
Just thank God because of this time.
Ni asante Bwana mabwana, ni asante Jehova Jireh, ni asante kwa mbali huu, ni asante kwa siku ya leo, ni asante Bwana kwa maisha, ni asante kwa uongozi wako, ni asante kwa kibali chako, kwa sababu ya mwaminifu.
Mshukuru tu Bwana kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya wema wako. Mshukuru tu Bwana katika maisha yako, mshukuru tu Bwana, mshukuru tu Bwana, maana anaweza. He is mighty God, He is the King of glory, He is the God of wonders. Baba, tunasema ni asante.
Asante Bwana mabwana, O King of Glory.
Pokea sifa na utukufu. Baba, tunakupa sifa. Lord, we thank you because of this time. My God, it has pleased you that God today we may be here this time. Blessed be your name, Jehovah. Baba, ninaomba uwepo wako ukazidi kutawala mahali hapa. Jehovah, ibada hii ni ya kwako. And I pray that the heavens may continue to be opened. As we continue, Jehovah God, let your power fill this place for the glory and honor of your name. Ninakataa kila mipango ya giza, kila macho yote ya kuzimu, watu wote wenye nia mbaya, falme zote za waganga na waganguzi, falme zote za washirikina katika mji huu, Kila madhabahu ya kiuchawi, madhabahu yote ya udevil worshiper ninaibomoa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha vyovyote ambavyo vimeinuliwa kinyume na watu wa Bwana, vyovyote ambavyo shetani amepanda kinyume na maisha ya mji huu, ninaving'oa siku ya leo katika jina la Yesu. Kila milima ambayo imewekewa watu wako wakahangaike kupanda, ninaisambaratisha siku hii katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ukuta wa moto juu ya watu wako Jehova, anatangaza ukuta wa moto juu ya familia zao Bwana, anatangaza ukuta wa moto juu ya nyumba hii Jehova, katika mji huu. I declare that Jehovah, your power is reigning for your mighty Father. Baba, pokea sifa na utukufu, maana unaweza, hakuna mwingine kama wewe. Inuliwa, tukuka, maana unatenda, na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Pigia tu Bwana Yesu makofi. Shangilia tu Bwana, shangilia tu Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Leo ni siku ambayo Bwana ameiandaa. Amen. Haleluya. Unajua mara yote ukihamia kwa nyumba mpya unakuanga na wasiwasi. Unaongea, hautaki jirani akujue, akusikie. So tuko mahali papya. Wewe usiogope kupiga kelele. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Salimia mtu mmoja, wawili, watatu. Mwambie karibu katika ibada. Salimia tu mtu, mpatie high five, mkaribishe kama umefurahia. Acha kusalimia, kukaribisha mtu kama umekasirika. Salimia tu mtu, mkaribishe kwa ibada. In the name of Jesus. Unajua, unamjulia pia hali, unamsalimia, unamuongelesha. Salimia mtu tu, muongeleshe, mjulie hali pia katika siku ya leo. Namna hiyo. Unajua ni vizuri kusalimiana, si ndio? Hivyo namna hiyo, julia mtu hali, salimia mtu na furaha. Katika jina la Yesu. Unajua kuna tu furaha ndani ya nyumba ya Mungu. Praise be to the living God. Ni hapa tu ndio unaweza pata furaha, hakuna mahali kwingine. Amen. Haleluya. Ninataka tusifu Mungu na wimbo mmoja ama mbili. Wimbo moja ama mbili. Alafu hiyo part nyingine tutaichukulia kuendelea hapo. Amen. Bwana asifiwe. Naona leo masaa ya leo naona inatupeleka vizuri. Leo naona tutatoka kwa vile Mungu amepanga. Bwana asifiwe. Wengine wetu tulikuja jana na tunaweza enda kesho, hatuna wasiwasi. Tulikuja jana na bado tunaweza enda kesho, hatuna wasiwasi na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So, kulingana na muda nataka tu uketi kidogo. Chukua tu kiti chako uketi kidogo, dakika moja ama mbili ama tatu. Amen. Aha. Ninataka leo nitasimamia hii ibada. Amen. Kulingana na venye nataka ishe na ile masaa yenye saa hii tuko naye saa 6:07. Amen. So nataka tumalize ibada zetu zinaishanga saa 7. Zinaishanga saa 7. Ibada zetu kwanza zinaisha saa 7. Na tulianza mapema. So wakati huu nataka nikaribishe ushuhuda kama kuna mtu yuko na ushuhuda. Aha, kama kuna mtu yuko na ushuhuda karibu sana. Kuna mtu yuko na ushuhuda? Hakuna mtu yuko na ushuhuda. Unajua shida yetu tunangojeanga wa kwanza amke. Kila mtu sasa anafikiria, nataka mtu wa kwanza amke ndio mimi nisimame. Sasa hii ndio kitu kwa moyo ya watu. Vincent, wewe ndio umekuja kwa wa kwanza. Aha.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Vincent, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen. Mpigie makofi kama una wivu. Haleluya. Hiyo confidence tu. Unajua saa zingine watu wengine kama sisi tukiwa hivyo hatungesimama mbele ya watu. Watu tunaogopa. Lakini Mungu ni mwaminifu. Kuna mtu mwingine ako na ushuhuda. Kuna mtu ako na ushuhuda. Unajua masaa inaenda mbio, naweza jikuta nimeruka hiyo kipindi.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, wiki mzima amenilinda. Nimeona Mungu kwa upande wangu, amenilinda kwa mambo mingi, kwa magonjwa na vitu zingine zinaweza tuumiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niko na furaha na nitazidi kumtumikia huyu Bwana, na asubuhi ya leo mmesalimiwa na Bishop. Barikiweni.
Amen. Amen.
Hey, hi. Hallelujah. Amen. Nami ninamshukuru Bwana kwa kuwa niko hai. Kama sio yeye, ai, hero kama no, singekuwa, lakini kwa mapenzi ya Mungu niko hai.
Yes. Amen.
Ndipo ninamtumikia na kumuinua na kumuinua na kumuinua milele hata milele. Haleluya.
Amen.
Ninampenda kwa sababu amenifikisha wakati huu. Ni wazee wengi wamepotea kwa mapombe, ai, lakini hiyo mimi niliikanya katika jina la Yesu. Hata kukiwa namna gani, ai, nitamtumikia Bwana. Haleluya, mpaka milele na milele. Nilikuwa nyumbani kwa sababu ya mjukuu wangu ako OC huko Murang'a, lakini ninamshukuru huyu Bwana kwa kuwa sasa yeye ameishatoka hospitali. Amen. Na hiyo ni uwezo wa Bwana. Alikaa huko Murang'a hospitali wiki mzima na mama yake. Na ujue kukaa hospitali wiki mzima na ukashika ingine, ai, hiyo ugonjwa ilikuwa mbaya, lakini kwa uwezo wa Bwana ai, akamuonekania. Amen. Sasa ndipo ninasema Bwana ni Bwana, na nitashidi kumuinua na kumuinua na kusema haleluya, haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Amen. Barikiweni sana. Amen. Kwa majina ambaye anijui, ai, mimi naitwa Simon Modui kana Simon Gitonga katika jina la Yesu, na ninamfurahia. Na kwetu ni Ithanga Kakuku kundu gwetagwo Mwania Mbogo, Mwania Mbogo, tondu kundu kuu zamani kulikuwa hiyo wanyama walikuwa wengi wakati nilikuwa kijana kama watoto wale, lakini sasa hakuna hata fisi hata nini, nginya iria ciĩtagwo nduametwe, nduametwe, nyamũ ciĩtagwo nduametwe, ilikuwa huko, lakini hiyo yote kwa uwezo wa Bwana ikaisha na ikaisha. Ndipo ninamfurahia, nasema Bwana atuinue na atuinue milele hata milele, na sitarudi nyuma tena, sitarudi nyuma tena.
Amen. Mpigie makofi mazuri. Haleluya. Unajua ni wazee wa nguvu. Amen. Hawa wazee nawapenda sana. Unajua hiyo miaka naye ni mzuri. Ukiwa ndani ya Yesu kwa hiyo miaka kuna baraka. Amen. Kuna mtu mwingine ako na ushuhuda? Kuna mtu mwingine ako na ushuhuda? Amen. Haleluya. Unajua jirani yako kwa majina? Unajua jina ya jirani yako? Yule umekaa karibu na yeye unamjua jina? Eh? Amen. So katika wakati huo, nataka nikaribishe mtu mmoja ama wawili. Amen. So nataka nilete my brother, karibu sana. Karibu sana, ulitutembelea kwa kesha. Leo pia umekuwa hapa. Na ni ya baraka, karibu sana. Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe. Tupungiane mikono. Mko salama?
Najua nilikuja usiku, sasa hatukuonana mzuri. Na nimesema leo nikuje mchana. Haleluya. Na nimefurahishwa sana na kazi ambayo inaendelea mahali hapa. Licha ya kwamba mko wachache, lakini naona kazi ya Mungu inaendelea. Bwana asifiwe sana. Sitaenda kwa mengi kwa sababu si wakati wangu. The book of Ezra chapter number 3 verse 10. Ule mjengo ambao ulikuwa umewekwa, vile wewe na mimi na mmoja ule mwingine tumeweka mjengo. Hallelujah. This is just a foundation. And the word of God says, when the builders laid the foundation of the temple of the Lord, the priests in their vestments and with the trumpets, and the Levites, the son of Asaph, with the cymbals, took their places to praise the Lord, as precepted by David, king of Israel. With the praise and thanksgiving, they sang to the Lord. Number 12. But many of the old priests and Levites and family heads who had seen the former temple wept aloud when they saw the foundation of this temple being laid. Hallelujah. Ya kwamba kanisa la Mungu lilipowekwa msingi, vile mmeweka msingi katika eneo hili, ni ya kwamba wale viongozi walitafuta nafasi ili wakamshutudu Bwana, wakamwabudu na kumuinua. Haleluya. Tulikuwa na wajenzi kama nyinyi, tulikuwa na wale ambao waliona na wakakumbuka yale ambayo pengine mlikuwa mnapitia. Haleluya. Kwa sababu hamjakuja hapa kutoka eneo lingine, bali mlianzia mahali pale. Lakini kunao wale ambao wanamtazama na wale ambao wanakumbuka, kama mimi mwenye nakumbuka mahali ambapo mtumishi wenu anatoka. Haleluya. Ya kwamba walikuwa wanalia, licha kwamba kulikuwa na wengine ambao wamefurahia. Kama siku ya leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kufurahia kwa kazi njema ambayo Mungu amekuwezesha tufanye. Lakini kunayo pia wengine mahali ambapo wako wanalia. Sio walii, si kwamba wanalia kwa ubaya, lakini wakitafakari, huenda pengine walikuwa wamekudharau sana, lakini wanaona Mungu anaendelea kukuinua. Inafanya walie, inawafanya wakumbuke yale ambayo umepitia, wanafanya walie. So wale wazee wa zamani walipoona foundation ikiwa imelai ya kanisa Yerusalemu, walilia kwa machozi. 13 says, no one could distinguish the sound of shout of joy from the sound of weeping, because the people made so much noise and the sound was heard far away. Hallelujah. Tumeweka hekalu la Mungu mahali hapa. Tunatumia vipaza sauti. Kunayo mtu ambaye mahali ametega sikio anasikia. Sijui anasikia sauti gani na sijui inamfikia namna gani. Sijui kama itakuwa sauti ya kumtoa mahali ambapo ako ili ajiunge pamoja nasi. Ina depend na wale ambao wameweka foundation. Haleluya. Usiwache mtumishi wa Mungu akapaza sauti peke yake. Usiwache viongozi wa kanisa wakapaza sauti peke yake. Lakini tushikane mikono kama wajenzi ambao wameweka mnara huu mahali hapa, ili tupaze sauti zetu, ili yeyote ambaye atakayesikia avutiwe na hiyo sauti na kuja nyumba kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Na Mungu amani awabariki. Kwa majina naitwa Vincent Otieno, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashiriki katika kanisa liko pale Kiganjo, linaitwa Global Evangelistic Gathering, chini ya mtumishi anaitwa Vincent pia kama mimi, anatoka Machakos. Lakini huenda pengine Mungu atafanya maajabu. Haleluya. Tuendelee kuomba na tuendelee kutafakari. Mungu akitenda maajabu, siku moja Itakuja huenda pengine tushikane mikono na tuendelee. Haleluya. Kwa sababu ni lazima utembee pamoja na ndugu zako na dada zako. Haleluya. Uwezo wa watu. Kitu kizuri kama ukiona kiendelea, kuwa karibu na ndugu yako. Haleluya. So siku moja Mungu akijalia, huenda pengine nitakuja na nimwambia kwamba tuko pamoja. Mbarikiwe sana.
Amen, amen, amen. Karibu sana, karibu sana. Haleluya. Mimi niliwaambia kwamba saa zingine ukiona mtu mwenye haaliki mtu mwenye anamjua, hata wewe tu, kama hutaki kualika jirani yako mwenye anakujua, kuna shida penye unakaa. Haleluya. Ukiona mtu hataki kuleta mtu mwenye anakaa naye karibu, ujue kuna shida. Ushuhuda kuna mahali ni mbaya. Amen. So tuzidi kuletana, leta jirani yako mwenye anakujua pia ili kuwe baraka. So mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya he is my brother. Yeye ni ndugu yangu kwa familia. So na pia kwa kazi ya Mungu. Amen. Na unajua ni vizuri mtu akuje mwenye anajua pia historia yako, anajua wewe ulitoka wapi, ulianzia wapi. Unajua mkitaka kunijua sana mnaweza muuliza. Amen. So katika wakati huo nataka nikaribishe, kuna watu lazima wataongea leo, hata kama hii baada ni masaa ni machache. Amen. Nataka nikaribishe evangelist. Leo lazima utasalimia hii mkutano. Hii ibada hii haiishi kama hujaongea. Karibu sana. Karibu sana. Kuna watu hata kama mmekataa mtaongea, mtatoa ushuhuda. Mimi siwezi kaa bila kuwaona alafu mnyamaze. Karibu sana.
Bwana apewe sifa. Asifiwe Yesu kanisa. Nashukuru Bwana siku ya leo, amekuwa mwamba katika maisha yangu, amekuwa kimbilio. Namshukuru huyu Mungu kwa sababu hii safari ambayo tumeanza mahali hapa, anajua pahali tunaelekea. Ningetaka kutia mmoja ama wawili moyo, huenda tukajiona tukiwa wachache, lakini lazima safari ianzwe na wachache, wengine wanaingilia huko katikati. Bwana apewe sifa. Wakati nilikuwa nasoma nikiwa college, tuliambiwa wenye wanaanza kitu wanakuwa wachache, wengine wanakuja baadaye, na wengine pia watakuja na watoke, sababu walikuja na wakiwa na nia fulani, si kuabudu pengine peke yake. Pengine walitarajia hapa wakija watapewa kamsaada fulani, na wakiona hakuna watatoroka. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Alafu hata hao wakitoka, bado kutakuwa wengine wengi, na hao wengine wengi watakaa. Watakaa kwa nini? Kwa sababu watakuwa wameona matunda ya walioanza hii huduma mahali hapa. Bwana apewe sifa. Wale huitwa late majority. Bwana apewe sifa. Wengi wa kuingia baadaye, lakini watakaa. Bwana apewe sifa. Hawa ambao walitoka, waachana nao. Bwana apewe sifa. Mwenye atasema hapa ni mbali, hata teremka sana, huyo alikuwa si wa hapa, huyo alikuwa wa kupima hewa ya hii huduma. Kwa hivyo waachana na huyo, songa mbele, na mpaka tufikie pale mwisho, tutakuta kuna wengine pia hurukia hii inaitwa safina, thafina. Ũrĩa ũkũrũgĩra thabina ĩno nĩ harĩ ũgũka mũico na bado egũkorwo arĩ wa msaada. Kwa hivyo hao wote lazima tuwakubali, kila mtu na wakati wake na kila mtu na kazi yake. Lakini ambaye anaona hapa mwanzo kuna kazi nyingi, kuna fedha nyingi zinahitajika, si ndio Apostle? Mimi nishajenga na nyumba yangu nilijenga in phases. Watu wakawa waniuliza kwa nini ukajenga nyumba kubwa? Nikawaambia sababu nilikuwa na maono fulani ya kuwa nyumba nataka isimame yote, nikiwa huko ndani nitakuwa na malisa polepole. Pia sisi hapa tuko na maono makubwa Na tutamaliza polepole na tutaona Mungu wetu. Sasa sikuwa nani, hata kama sikuwa nimesimama wakati waliitwa ushuhuda, kuna kitu nilikuwa na waza, lakini sasa nilikuwa ninahubiri kule Kiganjo G5 kwa Bishop Maina, ni mtumishi na ninayeheshimu, na mara huniita kuhudumu kule kanisa lake. Kanisa ikaniambia nisalimie kanisa hili, yeye pia anakujaa hii church na anakuwa baraka nyingi, anatumwa na bishop mara nyingi kusimamia bishop wakati hayuko hapa. Kwa hivyo aliniambia nikuje na salamu, tukawa na wakati mzuri, tukabarikiwa, na naamini pia nyinyi mlibarikiwa, na Mungu wetu awatendee mema. Mgeni mchungaji, karibu sana. Ulikuwa kwa kesha na umekuja tena. Uendelee kuwa na nguvu ya kututia moyo, sababu mtoto akiwa mdogo akisaliwa si anatakaga wageni wengi. Kwa hivyo umekaribishwa. Mungu wetu akubariki na akutendee mema. Nafikiri nitafikisha hapo Apostle.
Pigia makofi mazuri. Amen. Amen. Hallelujah. So nimesema kwamba kuna watu lazima tutalazimisha kuongea. Unaona sasa kuna kitu kilikuwa ndani chenye hatungepata kama hangeongea. Unajua sisi huko kwetu walikuwa wanasema ya kwamba kiona unajua ukimwaga mafuta kutoka kwa mtungi na uone ukiinamisha hivi inakaa kukatalia hapo katikati, unailazimisha ifanye hivi ndio upate hiyo mafuta, si ndio? So tumepata mafuta kwa kulazimisha. So Mungu akubariki sana Evangelist. Amen. Mtu mwingine ambaye nataka nilazimisha asalimie kanisa ni James. Umepotea sana. Mimi nawajua wote. Potea sana. Karibu sana.
Amen. Asifiwe Bwana Yesu. Na mimi ni mwema. Namshukuru Bwana. Alafu hizo wiki ambazo hatukuwa na nyinyi, nilipata safari ya kwenda huko Mombasa, nikaenda salama, nikafika, nikakaakaa huko na nikarudi nikiwa salama. Ndio maana siku ya leo mmeniona hapa. Sikuwa nimepotea kwa ubaya, ni kwa vile nilikuwa nimeenda huko, lakini nikarudi, tuko pamoja. Kwa majina wenye hawanijui naitwa James Maeli Peter.
Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Ibada ya leo, naona tuko kwa masaa. Kwa masaa. Na kuna mambo mengi hatujafanya. Amen. Kuna watu bado nataka nisalimie, nataka wasimame wasalimie, lakini kuna wengine wanakaa, nikiwasalimia wanaweza nikiwasimamisha wanaweza kosa kukuja next Sunday kama Evans. So siwezi taka kusimamisha saa hii. Amen. Aha, my wife, karibu tusalimie. Kuja utusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ninamshukuru Mungu kwa umbali amenitoa, nimeokoka, nampenda Yesu. Kwa majina naitwa Jacqueline Okumu, mke wa Evangelist. Na mbarikiwe. Karibu mgeni na urudi na urudi. Na mbarikiwe.
Amen. Mimi nataka nifungie hapo ushuhuda. Amen. Hallelujah. So nishukuru Mungu kwa sababu ya hiyo kipindi, na nataka uchukue sadaka yako. Nataka uchukue sadaka yako. Chukua sadaka yako ambayo unaileta kwa hii madhabahu. Chukua sadaka, tunataka tutoe matoleo kwa haya madhabahu. Amen. Simama kwa miguu yako. Unajua ukitoa sadaka kama umekaa unaweza shtukania umeingiza kwa mkono ya jirani, kwa mfuko ya jirani. Unaweza jikuta kumbe ulikuwa uingize kwa yako, kumbe imeingia kwa ya jirani.
Amen. Kwa sadaka yako nataka tuiombee. Inua juu. Nataka mwenyewe ufungue mdomo, sema kwa sababu ya kila ambacho unaenda kutoa kwa sababu ya madhabahu haya. Mwambie tu Bwana kwa sababu ya hiyo matoleo yako. Mungu akubariki, akuzidishie, akufungulie milango kwa utukufu wa jina lake. Mwambie tu Mungu jambo kwa sababu ya hiyo sadaka. Wewe mwenyewe unajua ni kwa nini unatoa, unajua ni malengo ambayo unatoa katika haya madhabahu. Mwambie tu Mungu aweze kubariki, akaweze kutendea kulingana na mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo. Ambia tu Mungu jambo, just speak unto the Lord because of your offerings in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. My God and my Father, may you take over, may you be lifted, may you be worshipped because you're mighty Father. Lord, I give you glory because of this offering. Lord, have your way, my God, upon my life, upon my family, upon the works of my hands, of the glory and honor of your name. Blessed be your name for your mighty God. Baba, tunakupa sifa na utukufu. Hii ni sadaka ambayo watoto wako kila mmoja na mwingine wameinua mikononi mwako. Baba, naomba ya kwamba vile ambavyo wanatoa juu ya madhabahu haya, wabariki na ukawainue, maana wewe ni Mungu. Ninakataa kila mipango yote ya giza kinyume na maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kila anga la kuwazuilia wasipokee vile ambavyo Bwana umekusudia vikawe baraka kwao, ninavikemea katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukawabariki na ukawatendee mambo makubwa kwa utukufu wa jina lako. Asante ni kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Weza leta sadaka yako in the name of Jesus. Haya, kula tu muziki wa Yesu polepole. Ukileta sadaka, kula muziki wa Yesu. Kula muziki wa Yesu. Wewe simama wewe. Chezea tu Bwana Yesu. Cheza kwa staili yako tu.
Cheza.
Cheza. Wapi shangwe na vigelegele wewe?
Hey,
Oh, Simba wa Yuda nanguruma, Simba wa Yuda nanguruma, Simba.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Hey. Oh. Oh, Simba wa Yuda nanguruma, Simba wa Yuda nanguruma, Simba.
Hey, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Hey. Oh, Simba wa Yuda nanguruma, Simba wa Yuda nanguruma, Simba.
Hey, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Hey. Simba wa Yuda nanguruma, Simba wa Yuda nanguruma, Simba.
Hey, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Kula muziki wa Yesu. Hey. Oh. Wakinguruma Maguguni wanaokoka, kinguruma na sisi twainuliwa.
Kweli. Hey,
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
hey, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Hey. Oh. Hey. Wakinguruma wagonjwa wanapona, kinguruma vipofu wanaona.
Kweli.
Simba wa Yuda nanguruma, Simba wa Yuda nanguruma, Simba.
Hey, Baba. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Yeah. Oh. Simba wa Yuda leo nanguruma, Simba wa Yuda nanguruma, Simba wa Yuda nanguruma, Simba.
Kweli. Hey, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Yeah. Oh. Yeah. Haya, twende namna hii. Ah, wewe wacha ungwana wewe. Eh. Eh.
Mpaka ushangae, ubarikiwe, mpaka ushangae, ubarikiwe, mpaka ushangae, ubarikiwe, mpaka ushangae.
Mwambie wewe jirani. Hey, hey, aha. Hey. Mwambie wewe jirani. Hey. Wapi shangwe na vigelegele? Ai. Kuna muziki wa Yesu.
Piga
Ah. Hey.
bendera yake Yesu sasa inapepea,
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
bendera yake Yesu sasa inapepea,
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
bendera ya ushindi sasa inapepea,
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Peperusha bendera, peperusha bendera.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Kama una bendera, peperusha mkono.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Tuna namna hii kidogo. Tuna tu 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 sana. Namna hii. Fanya amka kiasi. Ehe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya ya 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 ya. Shikilia sana gitaa Yesu. Shika gitaa. Hata wivu, shikilia gitaa na Yesu. Ai. Ai. Nakwatie Ngai wakwa, nakwatie tata.
Nakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Nakwatie Ngai wakwa, nakwatie tata.
Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Nakwatie Ngai wakwa, nakwatie tata.
Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Tata, tata.
Tata, tata.
Daddy, daddy.
Daddy, daddy.
Daddy, daddy.
Daddy, daddy.
Sema sasa staili ya kwenu.
Ah. Fanya namna hii. Wewe wacha ungwana wewe. Ah. Wapi shangwe na vigelegele? Ah. Haya. Tunataka tu praise kama watu wa pande hii. Aha. Haya. Sasa tumekuja hapa sasa. Wewe kuna muziki kama Mkikuyu wewe. Mimi kama Mkikuyu nataka nicheze kama Mkikuyu. Haya. Ah. Ah. Wapi shangwe na vigelegele? Iragira Ngai wakwa. Haleluya.
Nagira Ngai wakwa, Ngai nagira Ngai wakwa, matuko makwa mothe.
Eh.
Ninagira Ngai wakwa, haleluya.
Haleluya, Ngai nagira Ngai wakwa, Ngai nagira Ngai wakwa, matuko makwa mothe.
Iragira Ngai wakwa.
Haleluya, Ngai nagira Ngai wakwa, Ngai nagira Ngai wakwa, matuko makwa mothe.
Eh. Eh.
Ni munene, ni munene, ni munene, ni munene, ni munene, ni munene. Matuko makwa wikeoti, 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 wikeoti.
Matuko makwa mothe. Hallelujah. Wikeoti, wikeoti, wikeoti. Matuko makwa mothe.
We munene, we munene, we munene,
Hallelujah. We munene, we munene. We munene, we
Sera toradime.
Sera sera ngai sera turadime.
Sera sera gai sera toradime.
Sera sera ngai sera turadime.
Sera wasema sera toradime.
Hey! Sera sera ngai sera turadime.
Sera waturimaito sera toradime.
Sera sera ngai sera turadime.
Sera sera gai sera toradime.
Hey! Sera sera ngai sera turadime. Baba, turadime.
Yeah. Wapi haya.
Yehova, turadime mwathani.
Sikia namna hii. Sikia kwanza, sikia kwanza, sikia kwanza, sikia kwanza.
Hey! Hallelujah.
Ngoja, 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 ngoja.
Hey!
Ngoja kwanza.
Hey!
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe. Unajua
Yeah.
sisi kwetu hapa. Sisi kwetu hapa tunaendanga kila kona. Amen.
Amen.
Sisi kwetu hapa tunaendanga kila kona.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uliza jirani yako uko sawa?
Hey. Hey. Hello.
Muulize uko sawa?
Hello. Uko sawa?
Muulize uko sawa? Haleluya.
Hata mimi niko sawa.
Haya. Amen.
Niko sawa kwa Bwana. Sio kwa upendo yangu, kwa upendo wa Bwana. Ya. Hey, mawiwata, ewa muyonga thea uthea. Na Yesu ni wakwa, ndivenwa ni mundu.
Haya. Wewe acha maringo wewe. Hebu patie hiyo mic jamani. Tuone na hiyo lugha.
Haleluya. Haleluya tena namna hii.
Kuna muziki wa Yesu. Wewe cheza tu kama Mluya.
Sasa.
Kula tu muziki. Haya, twende namna hii. Wewe. Wewe acha ubaya.
Sasa.
Unajua wazee walibaki ushago.
Mimi kama Kiluya. Cheza kama Mluya.
Haya, twende namna hii sasa. Wewe. Haya. Kula muziki wewe.
Cheza muziki. Cheza hapo.
Wewe wacha maringo wewe.
Just imagine utoke hapo kuja kwa just.
Mungu wangu ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Sema Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Sema Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Haleluya. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Haleluya. Haleluya. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hiyo tutaendelea kwa revival. Wachia tu hapo, wachia tu hapo. Tukutane revival, tuendelee hiyo ingine. Haleluya. Amen. Aha. Angalia jirani yako kama hajatoa jasho.
Unajua niliwaambia kuna watu wanatoanga jasho kwa meno, so usinitarajie tu kwa uso.
Ndio hiyo.
Kuna watu wanatoa jasho kwa meno.
Hebu angalia vizuri.
Anaweza kuwa hajatoa kwa mwili lakini ametoa kwa meno.
Meno iko.
Eh?
Hebu chungulia jirani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So nataka tuabudu Mungu na wimbo mmoja. Wimbo mmoja. Aha. I want us to worship the Lord na itakuwa ya baraka. Amen.
Amen.
So hiyo mambo ingine tukutane revival. Unajua saa hii tunatengeneza anga, lakini jioni mambo itakuwa sawa. Haleluya.
Amen.
Amen. Ah, enda tu mbele za Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie tu Bwana anastahili. Hakuna kama yeye.
Hallelujah.
Lord, we worship you.
Thank you, Lord.
Tunakutukuza tu Bwana.
There is none like you, Jesus.
Unastahili heshima.
You are highly lifted up.
Unastahili sifa na heshima. Wewe tu ni Baba, pokea sifa. Hakuna kama wewe, pokea sifa Bwana. Father, we worship you. Oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba.
Oh, Baba, wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, oh, Baba, oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, Baba, oh, Yahweh, oh, ni wewe, tunakuabudu, ni wewe, ni wewe Baba.
Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Baba yetu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yes, Lord. Father, I worship you. Hakuna kama wewe. Oh, ni wewe, Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe King of Glory, Baba, oh, ni wewe mfariji wetu, ni wewe, ni wewe Baba.
Yesu, ni wewe Yahweh, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yeah. Nani kama wewe Baba? Nasema ni wewe, mahali hapa ni wewe, ni wewe Baba.
Yesu, Mesia, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Hey! Nani kama wewe? Hey! Nasema ni wewe, tegemeo letu ni wewe, ni wewe Baba.
Mungu, Mesia, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh! Shandereboli makatolobozaya narima. Nasema ni wewe, siku ya leo ni wewe, tawala Baba.
Mesia, Mungu Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Mesia,
Shereboli makatolima. Baba, nasema ni wewe, tunakupenda ni wewe, ni wewe Baba.
Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Mesia,
Yes, Lord. Rakatatabozekerima. Nasema ni wewe, twakuabudu ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Baba, hakuna kama wewe.
Baba yetu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Mesia,
Hey. Nasema ni wewe, siku ya leo ni wewe, tawala Baba.
Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yes, Jehova. Ramakatolibayano. Nasema ni wewe, kwa watu hawa wote ni wewe, ni wewe Baba.
Mesia, Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh,
Yes, Lord. Hakuna kama wewe. Nasema ni wewe, Katerima.
Ni wewe Bwana, Bima,
Nasema ni wewe, maishani mwetu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe
wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana Baba,
Baba, nasema ni wewe, jemedari wetu ni wewe, ni wewe Baba, Simba wa Yuda ni wewe.
ya ni wewe, wewe Bwana,
Yareboyanaribozeketerima.
ni wewe Bwana,
Oh, angalia Baba, nasema angalia Baba, Baba tuangalie, nasema angalia Baba, nasema angalia Baba, nasema angalia Baba, mwambie Baba tuangalie, nasema mwambie Baba, oh, na ndoa yako, nasema angalie Baba, nasema na watoto wako, nasema angalie, nasema mwambie Baba, nasema mwambie Baba, nasema sema na Baba, nasema tuangalie.
angalia Baba, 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 angalia Yahweh, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba.
Mwambie tu Baba, angalia ndani ya maisha yako. Alapozeketerima rianakatorobozikeriana mayanda. My Papa, my God, it is the time I pray, Jehovah, that you may look upon our lives. Lord, it is our desire to be ministered by you. And I pray, my Father, of this hour, that Jehovah King of glory, you may look upon us this time, upon the glory and honor of your holy name. My Papa, my God, I look upon our desire, I look upon our hearts, I look upon our lifestyle. We desire, Lord of glory, to be moved by you, to be moved by your power, to be moved by your presence. And that is why, Lord, I pray that you may be involved upon every activity of our spiritual life. The God of glory, you may be lifted up. Hakuna mwingine tena wa kulinganishwa na wewe. Angalia tu Bwana ndani ya maisha yetu, angalia tu Bwana ndani ya nafsi yangu, angalia tu Baba kwa biashara zao, angalia tu Jehova kwenye maisha yao. Release your power, Redeemer, of visitation, Jehovah. And look upon us today. We desire to know more, and I pray, my Papa, my God, that Jehovah, King of glory, you may look upon us, O God, and release your visitation, and release your divine touch, and release your divine grace, and release your divine power upon our lives, Jehovah, upon the glory and honor of your holy name. And look upon your people. My Father, my God, angalia tu watu wako wanakuhitaji Jehova, angalia tu watu wako wanakuhitaji Bwana katika ibada hii. Wewe tu ni Jehova na hakuna mwingine kama wewe. Father, we worship you. Father, we give you glory. We honor you, Redeemer, for your mighty God. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe tu ni Bwana, wewe tu ni Jehova. We worship you. Tunakuabudu, tunakupa sifa Baba, katika jina la Yesu. Inuliwa, tukuka katika siku hii Baba yangu, wakati huu Bwana, wewe tu ni Mungu na haubadiliki. Naomba neema yako na kibali chako ikaweze kuonekana mahali hapa, kwa sababu wewe ni Mungu. Tutawale na ukatutangulie katika ibada ya leo. Endelea kuwa nasi na ukaendelea kutubariki. Tunaposikiza neno lako Bwana, naomba nguvu zako zikatujae ili Bwana ukazidi kutukuka. Asante maana unaweza. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen.
Amen. Pigia tu Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Pigia tu Bwana Yesu makofi. Unaweza keti chini. Amen. Unaweza keti chini. Amen. Aha. Nataka nisome maandiko. Evans, utakuwa na microphone, alafu baadaye utanipatia ukishasoma. Nataka kusoma in the book of Acts. Theme yetu ni kwamba arising in power. Amen. Arising in power. Kuinuka na nguvu.
Kuinuka na nguvu. Acts chapter number 3 from verse number 1. Leo tutasoma sana. Acts chapter number 3 from verse number 1.
Maandiko yanasema hivi: Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Mstari wa pili. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu iitwayo Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. 3. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni aliomba apewe sadaka. 4. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. 5. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo na wa Nazareti, simama uende. 7. Akamshika mkono wa kuume akimuinua. Mara nyayo zake na vifundo vya mguu vyake vikatiwa nguvu. 8. Akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Haleluya.
Praise be to the living God. Allow me to read in English. The Bible says, Now Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer, being the ninth hour. And a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms of them that entered into the temple, who, seeing Peter and John about to go into the temple, asked an alms. And Peter, fastening his eyes upon him with John, said, Look on us. And he gave heed unto them, expecting to receive something of them. Then Peter said, Silver and gold have I none, but such I have, give I you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength. Allow me to read verse number 8 to be the last one. Verse number 8 and 9. The Bible says, And he, leaping up, stood and walked, and entered with them into the temple, walking and leaping and praising God. And all people saw him walking and praising God. Praise be to the living God. Just bow your head as we pray. Father, we give you glory. Thank you because of your word. This is the first word of this church, that we are arising in power. As Lord, you gave me this revelation, Father, I pray for your manifestation. Let your power touch us, heal us, revive us, and make us strong to stand before you, Lord. Help us, Jehovah, so that as we are arising today, you may give us power in our lives for the glory and honor of your name.
Thank you for everybody who is in the house. Bless them, increase them, correct us all through your word, for the glory and honor of your name. We thank you and we honor you. In Jesus' name I pray. Amen. Hallelujah. Amen. My brother, allow me today to use an interpreter. Praise be to the living God. Tell your neighbor, arising with power. Tell your neighbor, arising with power. Kuinuka na nguvu.
Ambia jirani wako kuinuka na nguvu.
Hallelujah.
Amina.
Ambia tu jirani ya kwamba kuinuka na nguvu.
Kuinuka na nguvu.
Na kama umeketi karibu na jirani mwenye hakuongeleshi unaweza hama. Nimeanza. Amen.
Amen.
If your neighbor is not talking to you,
Kama jirani wako hakuongeleshi,
please move to another neighbor.
utaenda kwa jirani mwingine.
We have so many chairs here.
Tuko na viti mingi mahali hapa.
You can move to another neighbor.
Tunaweza enda kwa jirani mwingine.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe sana.
Tell your neighbor, arising with power.
Ambia jirani wako kuinuka kwa nguvu.
I want to preach with people that are speaking.
Nataka kuongelesha watu ambao wanaongea.
I don't want to speak to people that are dead.
Sitaki kuongelesha watu walio.
You know the difference between a living person and a dead person
Tofautisha mtu ambaye anaishi na yule ambaye amekufa.
is that a living person can move.
Yaani mtu ambaye ako na uhai anaweza kutembea.
A living person can talk.
Mtu ambaye ako na uhai anaweza ongea.
A living person can smile.
Mtu ambaye ako na uhai anaweza kucheka.
A dead person cannot smile.
Yule ambaye amekufa hawezi cheka.
A living person can greet another one.
Yule ambaye ako na uhai anaweza salamiana.
But a dead person cannot greet you.
Yule ambaye amekufa hawezi kusalamia.
Ask your neighbor, are you alive or you are dead?
Uliza jirani wako umekufa ama uko hai.
Hey, ask your neighbor, are you alive or you are dead?
Uliza jirani wako wewe umekufa ama uko hai.
Hey, praise be to the living God.
Bwana asifiwe sana.
You might be sitting with a person that is dead.
Tunaweza kuwa tumekaa na kumbe jirani wako amekufa.
You may be sitting with a neighbor that is dead.
Unaweza kuwa umekaa na jirani ambaye amekufa.
Shake your neighbor and confirm if he's alive.
Mtingishe hivi uone kama kwa mzima.
Just shake your neighbor. It is free of charge.
Mtingishe hivi uone kama kwa mzima.
Hey, hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe sana.
Wacha nikwambie, kataa kukorogewa kama post ya stima.
Yes.
Hey, you need to be a moving person.
Unataka uwe mtu ambaye kutembea kuvuka.
You need to accept to be moving.
Unaweza kusema unataka uwe mtu wa kuwa.
Accept to be a person that is alive.
Huwa mtu ambaye kuna uhai.
Tell your neighbor, neighbor.
Ameambia jirani, jirani.
Tell your neighbor, neighbor.
Ambia jirani, jirani.
You must be alive in the church.
Unatakana uwe mtu ambaye uko na uhai katika kanisa la Bwana.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe sana.
Arising with power.
Kusimama na nguvu.
You cannot arise with power if you are a dead person.
Huwezi simama kwa nguvu kama wewe umekufa.
You cannot arise with power if you have not accepted to arise.
Unaweza kusimama na nguvu kama utakubali kusimama.
There are people that have power, but they are not moving with the power
Kuna watu ambao kuna nguvu lakini hawasongi na nguvu hizo
because they are living like dead people.
kwa sababu wanaishi kama wafu.
There is nothing that is active in their lives.
Yaani hakuna chochote ambacho kinachipuka ndani yao.
Everything in their spirit is dead.
Wale wote, spirit yote ndani yao imekufa.
Remind your neighbor, neighbor, rising with power.
Ambia jirani wako, jirani, simama na nguvu.
Tell your neighbor, neighbor, you must arise with power.
Neighbor, unatakikana usimame na nguvu.
Eh? Wewe unaongelesha jirani kweli? Haleluya.
Amen.
Naona jirani anafunga mdomo. Eh. Praise be to the living God.
Bwana asifiwe sana.
Arise with power.
Kusimama kwa nguvu.
You need to arise with power.
Kusimama na nguvu.
The Bible tells me and you
Yaani Biblia inatuambia mimi na wewe.
that there was a man that was sitting at the gate of the temple.
Kwani kulikuwa na mtu alikuwa anakaa katika maeneo ya kuingia kanisani.
That he used to sit there at the door.
Alikuwa tu anazoea kukaa pale.
And the Bible says that this man had been at the gate for so many years.
Lakini Biblia inatuambia alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu.
He was there begging daily.
Alikuwa anaombaomba kila siku.
He used to beg years.
Alikuwa anaombaomba kwa miaka mingi.
Every year he could just beg.
Kila mwaka alikuwa anakuja kuomba.
But the Bible tells me that there came a time where two men came and they approached him.
Lakini Biblia inatuambia, lakini ilifika wakati ambapo watu wawili walikuja, lakini wakamkujia, walimfikia Wakamwambia tuangalie sisi.
They approached him and they told him, "Look at us." So he was expecting
Alikuwa anawaza kwamba anaweza kumpea.
that this man will give him money.
Alikuwa anajulia kwamba anaweza kumsaidia. Alikuja, yani alikuwa anajua kwamba amekuja na pesa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Unajua watu wengi wanatuonanga sisi wachungaji tukija kanisani wanaona tu pesa.
Yes.
Wanaona vile hawa watu wameng'ara wanakaa kuwa na pesa. So huyo jamaa akaangalia akaona Peter na John wanakaa pesa. Na vile nimekaa nikiomba vile wanaingia watanipea pesa. Ambia jirani yako wacha kuangalianga pesa.
Wacha kuangalia pesa.
Ambia jirani yako wacha kuangalianga pesa.
Wacha kuangalianga pesa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Kuna watu wanaweza angalia tu pesa, wafikirie kwamba suluhisho yao itatoka kwa pesa, lakini suluhisho yao isitoke kwa pesa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
They looked up. This man looked, he looked upon them.
Haleluya, jamaa aliwaangalia hao.
He was expecting to be given money.
Alikuwa anatarajia kupewa pesa.
Maybe he was expecting that maybe in this generation,
Alikuwa anatarajia katika ile
where people say that men of God, they take offering.
yaani watu wanasema kwamba watumishi wa Mungu wako na kitu ya kupeana.
So he was expecting this man have money.
Walikuwa wanatarajia sana mpee pesa.
But the Bible says that this man of God, they looked upon him and they told him that money we don't have,
Lakini Biblia inatuambia, lakini hao watumishi wa Mungu, lakini wakamwangalia na akamwambia pesa hizo hatuna.
gold we don't have, silver we don't have, but what we have is what we are giving you.
Hatuna hata pesa. Hatuna hata ile dhahabu. Lakini chochote tuko nacho ni ile chenye tutakupea.
That what we have is what we are giving you.
Ndiyo chenye tuko nacho. Hiyo ndio tutakupea.
Ask your neighbor, neighbor.
Na uliza jirani yako jirani.
Ask your neighbor, neighbor.
Uliza jirani wako jirani.
What do you have?
Ni nini ambacho uko nacho?
Ask your neighbor, neighbor.
Jirani wangu.
Ask him, what do you have?
Uliza jirani, wewe uko na nini?
You must have something in your life.
Lazima uko na wewe na kitu kwa maisha yako.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe sana.
Be a solution carrier to somebody.
Wewe kuwa mtu ambaye kupeana jawabu mtu kusimama kwa nguvu.
Arising with power. Praise be to the living God.
Bwana asifiwe sana.
When people will run to you as a Christian,
Watu watakukimbia kama Kristo.
what will you give them?
Ni nini utawapea?
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe sana.
When people will approach you as a Christian,
Watu kama watakukuchia kwako kama Mkristo, ni nini ambacho utawapea?
what will you give them? Praise be to the living God.
Bwana asifiwe sana.
Don't accept to be an empty Christian.
Wacha kuwa mtu ambaye ako na ufukara.
Don't accept to be a Christian with nothing.
Usiwe mfukara wa huduma,
But always have something in your life.
lakini kuwa na kitu kwa maisha yako.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe sana.
You are a solution carrier.
Wewe ni mtu ambaye ako na jawabu.
Always carry a solution.
Uwe na kitu ambacho kupeana jawabu.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe sana.
Peter and John, they were not having money, but what they were having is more than money.
Peter na Yohana hawakuwa na pesa, lakini kile ambacho walikuwa nacho, hiyo ilikuwa zaidi ya pesa, ilikuwa zaidi ya fedha.
It's more than money. The Bible tells me that Peter looked at him and he told him that in the name of Jesus, rise up.
Biblia inatuambia Petero alimwangalia, lakini akamwambia kwa jina la Yesu Kristo simama.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe sana.
In the name of Jesus, just rise up.
Kwa jina la Yesu Kristo simama.
Praise be to the living God.
Asifiwe sana.
There are people that need to rise.
Kuna watu ambao wanatakana wainuke.
There are things in our lives.
Kuna watu ambao wanatakana wainuke.
There are things in our lives that we need to command them.
Kuna vitu ambavyo kiko katika maisha yetu linatakana lazima tuvikemee.
We need to command them so that they may arise.
Tuvikemee. Lazima usimame.
Tell your neighbor, neighbor.
Ambia jirani wako jirani.
Tell your neighbor, neighbor.
Ambia jirani wako jirani.
Arising with power.
Simama kwa nguvu.
Tell your neighbor, neighbor.
Ambia jirani, jirani.
Arising with power.
Sikusimama na nguvu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Kama jirani yako amechoka kuongea na wewe, hama enda kwa mwingine.
Hallelujah.
Praise be to the living God.
Amen.
Kama amechoka kuongelesha, hama tafuta mwingine.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anaweza kufanya usisimame.
Yes.
Usikae na mtu mwenye anakaa maziwa lala.
Yo.
Unajua mbona inaitwanga maziwa lala? Kwa sababu ni baridi. Usikae na mtu mwenye ni baridi baridi. Hallelujah.
Amen.
Kataa kuwa baridi ndani ya maisha yako. Praise be to the living God.
Bwana asifiwe sana.
Usikubali kunyamazishwa na vitu vidogo vidogo.
Yes.
Amuka, enda kwa viwango vingine.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba huyo jamaa alikuwa amenyamazishwa na hali ya uwete, lakini wakati mitume waliingia wakamwamuru kwa jina la Yesu na jamaa akasimama.
Ila akasimama.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Wacha kukaa na mtu mwenye anakaa maziwa lala.
Yes.
Maziwa yenye haina uhai imekaa siku kadhaa mpaka imekuwa kali. Haiwezi pika chai.
Hallelujah.
Unajua maziwa lala hata sukari haiwezi onja. Hata ukimwaga sukari kilo mzima bado tu haiwezi nini eh? Haleluya, bado tu ni kali. Wacha kukaa kama Mkristo mwenye maziwa mala.
Amen. Amen.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe.
Ni lazima tukuwe na uhai. Ambia jirani yako kuwa na uhai.
Tukuwe na uhai.
Haleluya.
Amen.
Arising with power.
Kusimama na nguvu.
Tumekuja mahali hapa so that we may arise with power.
Tulikuja hapa kwa ajili ya kusimama na nguvu.
There are levels we need to attain.
Tuko
But because we are arising today with power,
kwa sababu leo tunasimama kwa nguvu.
there is nothing that can stop you.
Hakuna chochote kinachoweza kuzuia.
I tell your neighbor,
Ambie jirani wako, jirani, na tukisimama kwa nguvu hakuna chochote kinachoweza kuzuia.
as you arise with power, nothing will stop you. I tell your neighbor, as you arise with power, nothing will stop you.
Ambie jirani wako, jirani, ukisimama kwa nguvu hakuna chochote kinachoweza kuzuia.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe sana.
There are people that have been stopped, but we declare we are unstoppable.
Kuna watu ambao wamesimamishwa, lakini tunatabiri ya kwamba hawatasimamishwa.
There are people that have been stopped, but we declare we are unstoppable.
Kuna watu ambao wamesimamishwa, sisi sio wale ambao kusimamishwa.
As we are beginning here today, we declare in the name of Jesus that nothing is going to stop us.
Kwa vile tunasimama leo, tunawapa siku ya leo ya kwamba hakuna chochote kinachoweza kuzuia.
We are arising with power daily.
Tumesimama kwa nguvu leo.
Hallelujah.
Nenda
Then we are never rising with power.
ambia jirani wako, simama kwa nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Hey, time is not on my side. Praise be to the living God.
Amen.
Time is not on our side.
Masaa sio haikubali kuruhusu.
I want you to stand wherever you are.
Tunafaa tusimame mahali ambapo tuko.
We will continue with this topic the other time.
Tusimame, tusimame kwa miguu yetu.
Just stand wherever you are.
Tusimame kwa miguu yetu.
Just stand up wherever you are.
Tusimame kwa miguu yetu.
In the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the living God. I want you to open your mouth and tell God.
Nataka usifunue kinywa chako na uambie Mungu.
I want you to tell God today that as we arise here today, we are unstoppable.
Nataka uambie Mungu leo. Vile tunasimama siku ya leo mahali hapa, sisi hatutasimamishwa tena.
We are arising with power.
Tunasimama kwa nguvu.
We are arising with power.
Tutasimama kwa nguvu.
We are arising with power.
Tunasimama na nguvu.
Your works are arising with power.
Maneno yetu tunasimamisha kwa nguvu.
Your jobs are arising with power.
Chochote ambacho tunafanya tunasimama kwa nguvu.
Your financial life will arise with power.
Hiyo maisha yako inasimama kwa nguvu.
Your projects will arise with power.
Tunasimamisha kwa nguvu.
As a church, we are arising in power.
Kanisa tunasimamisha kwa nguvu.
Nothing is stopping our lives.
Hakuna chochote kitakachokuzuia.
Nothing is hindering our lives.
Hakuna chochote kitakachokuzuia.
Nothing is coming across our lives.
Hakuna chochote kitasimama mbele yetu.
No witch is going to stop us.
Ile ambayo inaweza kusimamisha.
No demonic oppression will stop us.
Hata yeyote kama madhabahu ya uungu, hakuna chochote ambacho kinaweza kusimamisha.
Because we are arising with power. Because we are arising with power.
Kwa sababu tunasimama kwa nguvu.
I want you to open your mouth.
Nataka upanue mdomo wako.
Just open your mouth and tell God to give you power.
Ambia Mungu akupe kibali.
Just tell God to give you power.
Kwa Mungu akupe hiyo kibali.
Just tell God to give you power.
Akupe hiyo nguvu.
Power because we are beginning.
Kwa sababu tunasimama tuanza.
Because we are beginning today.
Kwa sababu ni mwanzo tunaanza.
Tell God to give you power.
Nataka Mungu akupe kibali.
In this journey that you are beginning here, tell God to give you power.
Kwa hii safari ambayo tunaanza, Mungu akupe kibali.
In this journey today, tell God to give you power.
Kwa hii safari Mungu akupe kibali.
Tell God to give you power.
Mungu akupe uwezo.
Tell God to give you power.
Mungu akupe nguvu.
Tell God to give you power.
Mungu akupe nguvu.
Tell God to give you power.
Mungu akupe nguvu.
Tell God to give you power.
Mungu akupe nguvu. Asante Bwana Baba.
We declare power.
Pokea sifa na utukufu Jehova.
We declare power.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umetukuka Bwana, umeinuliwa.
Just speak unto the Lord. And just declare in your life that the power of the Lord may manifest in your spirit.
Pokea sifa Jehova Jireh. Hakuna Mungu mwingine. Pokea sifa Jehova.
In the mighty name of Jesus. I just declare in your life, in your spirit, in your financial life, that God may give you power. We as a church, we declare upon this altar that we are obtaining power and to move to another level. And we are obtaining power and to cross the mountains. We are obtaining power and to go away and to go over the sea. We are obtaining power to go over every tribulation. We are obtaining power. Mwambie Baba akupatie nguvu. Hii safari tunaanza leo, sio karibu tunaenda. Mwambie Baba akupatie nguvu. Mwambie Bwana akupatie nguvu. Vile tumekuja mahali hapa, tumeanza hii safari.
Tu Baba akupatie nguvu, akupe nguvu. Kutainuka watu wenye midomo mibaya, mwambie Baba akupe nguvu, akupe nguvu ya kusimamisha, ya kupeleka kwa kiwango kingine. Mwambie tu Baba akupe nguvu. Kuna watu watakuja wenye nia mbaya, mwambie Baba akupe nguvu ya kusimama, ya kusimama usije ukaanguka. Mwambie Baba akupe nguvu. Kuna watu watainuka, mwambie Baba akupe nguvu. Mwambie Mungu akupe nguvu, nguvu ndani ya maisha yako, nguvu ndani ya moyo wako, nguvu katika ndoa, katika kazi ya mikono yako, katika huduma huu. Mwambie tu Bwana akupe nguvu, mwambie tu Bwana akupe nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Let the power come upon our lives. Hey, wewe tu ni Baba. We worship you, Lord. Mwambie tu Baba, sema tuna Mungu. Safari hii ni ndefu. Mwambie Baba akupatie nguvu, akupe kibali, akupe neema, akupe neema, akupe wema wake, ili ukaweze kushinda majaribu yote maishani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie tu Bwana akupe nguvu.
Oh,
Yesu ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Oh,
kubwa
ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa,
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa,
Hey, ni wa neema, Jehova ni wa neema kubwa.
ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa,
Baba Sandere, ni wa neema, Simba wa Yuda ni wa neema kubwa.
ni wa neema, Yesu wangu ni wa neema kubwa,
Yesu Baba ni wa neema, Mwokozi Yesu ni wa neema kubwa.
ni wa neema, Yesu wangu ni wa neema kubwa,
Lakatatabu remakatatakelema wa neema, Jehova Nisi ni wa neema kubwa.
ni wa neema, Yesu wangu ni wa neema kubwa,
Rebakatata rakatataseketerebo ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
ni wa neema, Yesu wangu ni wa neema kubwa,
Tekerebo ya narima ni wa neema, kwenye huduma ni wa neema kubwa.
ni wa neema, Yesu wangu ni wa neema kubwa,
Lakatatatatayuna ni wa neema, Jehova Jireh ni wa neema kubwa.
ni wa neema, Yesu wangu ni wa neema kubwa,
Mwambie tu Baba ni wa neema. Neema ya Bwana ikakujae, ikajae ndani ya maisha yako, ikajae ndani ya moyo wako, ikajae katika huduma, katika jina la Yesu.
ni wa neema, Yesu wangu ni wa neema, wa neema, kwa vile ni wa neema kubwa,
We worship you. Shaka toliba lima ya talima.
Yesu wangu ni wa neema, ni wa neema, Yesu wangu ni wa neema kubwa,
Sitaki mwingine, namtaka Yesu tu. Sitaki mwingine, namtaka Yesu. Father, I worship you. Mwambie tu Baba neema yake, neema ya Bwana ikakutawale, neema ya Bwana ikakutawale.
Yesu wangu ni wa neema,
Mwambie tu Bwana ndani ya maisha yako, omba tu, mwambie Bwana katika safari hii, Baba achilie neema ambayo inapita fahamu za binadamu, ikakutawale, ikakutangulie, ikakuzingire, ikakuinue ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako. Sema tuna Bwana.
Neema,